Tunaendelea kupiga mastori na baadhi ya vijana ambao wameendelea kujitokeza hapa. Kama ulivyosema tuko Buffalo na hapa niko na vijana ambao ni sura mpya kwa upande wa Buffalo. Watajitambulisha na tujue wanatokea maeneo gani. Kwema bro.
Ya kwema, kwa majina naitwa James. Ya James, unaweza ukaniita Wam pia ni that's my nickname.
Okay.
Ya.
Ningehitaji kufahamu umetokea sehemu gani ama wewe ni mkazi wa Buffalo?
Amna, mimi nimetokea Kansas City, Missouri, ndo nyumbani ndo nimetokea.
Nahitaji kufahamu wewe ni mwanamemba wa GiveHope au labda tu umealikwa kawaida?
Ya ndio, mimi ni mwanamemba tena mimi ni kiongozi. Yani mimi ni mwanamemba tena ni kiongozi wa GiveHope.
Okay.
Yeah.
Ya, ningehitaji kufahamu siku ya leo wewe kama wewe upande wako unazungumziaje kufanyika kitu kama hichi? Kwa sababu umetoka mbali Missouri huko kwa ajili ya hichi kitu ya.
Ya siku ya leo ni siku ya furaha kwetu sisi wanamemba wa GiveHope na watu pia wa Buffalo, hata watu wapo nje ya state. Ni siku nzuri sana, ni siku ya furaha, ni siku watu tunakuja kuenjoy, tunafurahia kundi letu. Yani tuseme tu ni siku kuu, yani siku kuu yetu ya wana GiveHope. Yeah.
Yes, na GiveHope imeandaa event kwa ajili tu ya kuendelea kusapoti jamii, wale watu wana uhitaji. We kama wewe, hichi kitu mnachokifanya waga kina point gani? Yani kina kitu gani ndani yako?
Yani sisi kitu ya kusaidia wakimbizi au ya watu wenye uhitaji ni kama maisha yetu tumeyapitia sisi kama wakimbizi, wote ni wakimbizi hapa. So tumeelewa maisha ya ukimbizi. Sasa hii ni kama yetu background, tunaelewa maisha ya kambini yakoje. Nasikia? Kwa hiyo ndio kitu kinatupatia moyo sisi wakimbizi kusaidia wakimbizi wenzetu. Yani vitu ni, yani ni maisha yetu ya halisi, maana sisi wote tumekulia wakimbizi wa kawaida.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sisi ni wakimbizi, tunasaidia wakimbizi wenzetu, hata wazee, hata mtu sio mkimbizi, yani mtu mwenye uhitaji.
Okay. Alright.
Yeah, kwa hiyo hivyo kila kitu kiko sawa, tuko wakimbizi, tunasaidia wakimbizi wenzetu. Ni yetu background, ni maisha yetu tumepitia. Sasa hivi tupo nje ya nchi, tuna kidogo kusaidia, basi tunarudisha nyumbani.
Ya, nitarudi kwako, ngoja nirudi kwa mzee hapa. Ya vipi bro, naitwa nani?
Ya omena naongea lugha. Omena ni kibochibo ulimwengu lupango aka nkyolo adivongo mwana antikomo ntoshika usita hapa kile kibwana.
Okay, wachoa maeneo beni mama.
Ya nasakela idao. Nasaka state mbochi wa idao boys yala.
Ya, ole mwanamemba wa GiveHope ama labda walikwa no se tentung.
Ya ine nile mwanamemba longe nile kiongozi, baadhi ya viongozi nilonge nilemo ya niyo kiwa mshauri wa kundi ya.
Na lusuku lono nazungumza etobe ni obete obe mbo. Wasaka ida olombaka lwaya eno tu sherehe. So unatenda etobe.
Eto nina tena kwanza nina furaha ya manga, yani sowakelwa ye olomanga. Yani ele eto mongoela totumie mbakalwa obito bito abo tumi eno mya ayetana no nyuma bile bito ya manga tu na Mungu amuzidi to bariki to mwendela ibitumi anaba ole banga momona bito motumi ayabanga mutungo bo. Ya kwanza no pika shout out ba mama Fujo Aijengi ba Buffalo balomona achatwa lo tumi a botungo bo ebange bo ila bo mchango to simamia ya alete GiveHope ya.
Ya, nashukuru sana waobe muda yani bashikele nafasi moyo enjoy sherehe na bili mwatu andalia to batu wa enjoy kwa kifupi.
Menu muenjoy benu tamu enjoy bino muenjoy bino mumamona ine ano ncho olo adifongo kila etu abe ele hatari ale obe mtonose bulu bulu kile kibwane bachobo chai.
Vitu vyose yale hata yale bulu. Okay, asante sana. Ya kiongozi, labda mna neno la kumalizia kabisa. Japokuwa nilikuwa nishaongea na CEO, hata naye atachangia kutokana na nyie kuwasili, mnatoka masafa marefu kwa ajili tu ya sherehe. Labda una neno kutokana na wenyewe kujumuika kwa siku ya leo.
Kwanza ni furaha yangu kubwa kwa wenyewe kujumuika kwenye event hii ya leo. Kwanza wametoka mbali, huyu ametoka Boise, huyu ametoka Kansas. Kwa ukiangalia na wajatumia usafiri wa ndege kufika hapa. Hivyo hapo ni hela wametumia kufika hapa. Hivyo I really appreciate kwa support yao kufika hapa.
Sio kila kiongozi ambaye alipata nafasi ya kufika hapa, ila kwa wao kufika hapa wanawakilisha GiveHope na wanafanya kazi kubwa kwa misaada ambayo yote ambayo tuko tunatuma.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante sana.